Ni chaguo langu
Langu la milele, ikiwa wewe
nikiwa oh Yesu, Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Yesu usifiwe. Ajarabana katarabababa. Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Yesu, Yesu, heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Heshima, heshima, Yesu ni chaguo, Yesu ni chaguo langu.
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe na amani tele.
Sharapakate, nikiwa na wewe nina amani. Yesu ni chaguo,
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe
langu nikiwa nina amani. Nainua mikono,
nainua mikono,
ninakuabudu,
maisha yangu yote nayatoa kwako.
ninayatoa Nainua mikono yangu nainua,
Mikono, ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
oh, Oh, Aradadadada sanama urakatana makataya babu ekarabababa.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, sarabarabara. Utukufu ni wako. Hallelujah. Utukufu ni wako. Hallelujah. We worship you, Father. Utukufu ni wako. Hallelujah. Hallelujah. Hebu kwa dakika moja nena tena kwa lugha. Nena tena kwa lugha kwa dakika moja. Father, we glorify your name. We give you glory. Sarantama kante borisa katai. Egrada bashanda baba bariante de barabosha. Kora la bashakatanama. Naona nyuso za watu ziking'aa, ziking'aa. Baada ya mkesha unaondoka ukiwa umeng'aa. You are shining now. You are shining now. Kile kitu ambacho kilimtokea Yesu akiwa mlimani, uso ukang'aa, mavazi yakametameta. You are shining now. Unang'aa kuanzia sasa. Unang'aa kuanzia sasa. The same people that rejected you will start to pursue you from now. Watu wale wale ambao walikukataa zamani wanaanza kukutafuta sasa hivi. The same people. Na safari wanakutafuta wakiwa tayari kufanya chochote wakupate. Masanda kata. Orabashakadabadaba. Randa kashanda barababa sotania manama. Rekadabashaka parianta ramamama. Mashaya kapariakata. Uso wako ung'ae, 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 uso wako ung'ae katika jina la Yesu. Tarabashaka.
Tuendelee kidogo sasa. Tuendelee kidogo alafu tutaomba tena. Amen. Ndio kwanza saa 8. Mwambie jirani yako ndio kwanza saa 8. Mwambie tena ndio kwanza saa 8. Hebu angalia kama notebook anayo. Sio kukuta amewaachia malaika wameenda naye. Nilikuwa nakuelezea dalili za mtu ambaye yuko kwenye vita na amefikia hali mbaya, hali ya hatari. Sema hali ya hatari. Sema tena hali ya hatari. Unajua kuna mtu anaweza kaa kwenye hali ya hatari na hajui kama yuko kwenye hali ya hatari. Kuna mtu anaweza kaa yuko kwenye vita na hajui kama yuko kwenye nini? Kwenye vita. Sasa hatari ya kwanza ni hiyo, kutokujua kwamba upo kwenye hatari. Kutokujua kwamba upo kwenye hatari ni hatari ya kwanza. Jambo la ngapi hili sasa litakuwa kwenye yale mambo ambayo nilikwambia. Ukiona kuna matukio ya kujirudia rudia, matukio yenye mfanano mfanano, hayo ujue kabisa shetani yuko nyuma yake. Na hiyo roho tumeiharibu na imeshindwa kuanzia leo. Lakini pia jambo lingine, unapoanza kuona mashaka, woga, wasiwasi vimeivamia imani na amani yako. Unapoanza kuona woga, wasiwasi, mashaka vimevamia imani na amani yako, ujue kabisa upo kwenye vita, na hiyo vita ipo kwenye stage ya wewe kuamka uanze kupigana. Unapoona woga, wasiwasi, mashaka. Nilikuwa najifunza kwenye Biblia, silaha kubwa ya Goliati haikuwa zile ambazo watu wanambebea. Haikuwa zile ambazo watu wanambebea. Hivi unajua Goliati alikuwa amebeba silaha, kichwa cha mkuki wake, kile kichwa cha mkuki wa Goliati, kile kichwa cha mkuki wa Goliati kilikuwa kina kilo 7. Unajua kile kichwa cha mshale kwa mfano? Kile cha mshale, si unafahamu kichwa cha mshale kile kimechongoka pale mbele cha chuma. Sasa cha Goliati, cha mkuki wa Goliati kilikuwa kina kilo ngapi? 7. Ngao ya Goliati ilikuwa ina kilo 58. Ngao ile ya kubeba mbele ni kubwa, ina kilo 58. Urefu wa Goliati kwenda juu ilikuwa ni futi 10 kasoro. Unajua futi 10? Futi 10 ni mita 3 na change change. Ni mita 3 na change change. Maana Goliati alikuwa anakaribia mita 4. Wewe kile chumba chako na kwamba umeweka 6 kwa 6, bado unalala, kitanda chenyewe hakikutoshi, chumba kinabakia kikubwa kile. Unajua kuna vile vyumba vya mita 4 kwa mita 4. Sasa Goliati yeye akiingia kwenye chumba akilala anaweza yani akawa anagusa kule mwisho na anagusa pia huku mwisho. Angalia ukubwa wa Goliati. Na vitanda vya chuma vilianzia wapi unajua? Vilianzia kwa Goliati. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 ule mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 15. Vitanda vya chuma vilianzia kwa kina Goliati. Wao ndo walianza kuleta idea ya vitanda vya chuma. Kabla ya hapo watu walikuwa wanatumia mbao kufanya maajabu. Kumbukumbu la Torati 3:15. Anasema alikuwa amebakia mtu mmoja katika wale waliokuwa wameuawa. Alikuwa amebakia mtu mmoja katika wale waliokuwa wameuawa. Na anasema huyu naye alikuwa ni jitu kama alivyokuwa majitu mengine. Moja ya sifa yake ni kwamba anasema kitanda chake kilikuwa cha chuma. Naomba mniwekee hilo andiko. Kumbukumbu la Torati 3:15 au kama kuna mtu umefika. Najaribu kukuelezea kuhusiana na Goliath kwa sababu unapopigana vita lazima pia umjue adui yako. Mbali na kumjua Mungu lazima pia umjue adui yako. Biblia inasema tusipozijua ila za shetani atakuja atapata kutushinda kwa kutokuzijua ila zake. Kwa kutokujua njia zake. Ndio nilikuwa nakuelezea Nectar. Nectar tunawaweza kwa sababu tumeshawapitia kwenye review tukagundua kabisa Nectar huwa hawachezi mbali na hapa. Bwana asifiwe. Haya. Umepata Kumbukumbu la Torati 3:15. 3:15. Oh, Kumbukumbu la Torati 3:15. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Mbona useme amen? Hallelujah. Hallelujah tena. 3:11 3:11. Mimi nimeenda mistari ya mbele. Haya, 3:11.
3:11 anasema, asante mchungaji. Ndio pia kujua kwamba watu wanasoma. Anasema alisalia katika mabaki ya Warefai. Warefai walikuwa ni watu ambao wametokana na watu walikuwa wanaitwa Wanefili. Wanefili walitokea kwenye Mwanzo sura ya 6 pale ambapo wana wa Mungu walishuka wakahusiana na wana wa wanadamu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4 anasema wakazaliwa watu wanaitwa Wanefili. Kwa hiyo Warefai ni watoto wa Wanefili. Wanefili walikuwa ni majitu makubwa. Ukisoma ile Mwanzo 6:4 anasema pale walitokea majitu, na ndo wakati ule Mungu akaamua kuangamiza dunia yote ile kwa maji na gharika, akabakia Nuhu na familia yake. Sasa anasema Warefai ni Ogu peke yake, mfalme wa Bashani. Tazama kitanda chake kilikuwa kitanda cha nini? Cha chuma. Hawa ndo walianza kutengeneza vitanda kwa sababu akilalia mbao atavunja. Yaani akilalia mbao inabidi asubuhi akiwa anaamka ile amekurupuka au akiota tu ndoto mbaya akajitikisa. Chaga hamna. Na utamwekea chaga ya namna gani sasa huyu mtu? Inabidi umwekee mti mzima, yani mpange miti ile. Anasema na kitanda chake kilikuwa cha chuma. Anasema kitanda hicho je, akiko Raba kwa wana wa Amoni. Urefu wake kilikuwa mikono 9. Ni mikono. Mikono mingapi? 9. Mkono mmoja kwa kipimo hapo ni mita 1. Kwa hiyo huyu mwamba alikuwa analala kwenye kitanda cha mita ngapi? 9. Unajua mita 9? Na huo ni urefu. Sasa imagine mtu wa hivi, maana yake na mlango pia kwenda juu ni mita ngapi? 9. Tena huwezi kuweka 9 kamili. Inabidi uweke hata 9 na robo au na nusu. Ili akiwa anapita asiiname. Mtu wa hivi hata nyumba yake akipita kwenye hizo feni hapo zinaondoka na nywele za kichwa. Mtu wa hivi hata kama hajakutishia unaogopa. Zamani tulikuwa tunapewaga story, kuna watu walikuwa wanatuambia unajua kuna wale watu wale unakutana nao ukiwa unatembea usiku, unamwona ni mrefu. Ukiangalia unaona miguu yake imefika hadi mbinguni. Nani aliwahi kuelezea hizo story? Wanakuambia kuna majitu, alafu ukikaribia karibu waone. Umewahi kusikia hizo habari? Nani amewahi kusikia hizo habari? Ndugu zangu, simnyoshe mikono, siwatoi mbele mtolee ushuhuda ilikuwaje. Nataka tu niwajue. Na haya majitu inawezekana ni kweli hapo. Mimi siwezi nikakataa au nikakubali. Inawezekana ni kweli hapo. Lakini sasa hawa jamaa walikuwa na namna hiyo. Nasema upana wake ni mikono 4. Maana yake upana ni mikono. Imagine mtu wa hivi kiatu anavaa kiatu cha namna gani? Kwa mfano wa mkono wa mtu. Huyu akija huyu umshonee nguo, shingo yake sijui itakuwaje? Na imagine haya majamaa walienda kwa binti za wanadamu wakawakubali. Hebu tuwapigie makofi wanawake. Hapo hujaelewa. Hapo hujaelewa. Wale wakule wangekwambia lazima uwe na D mbili. Na D ya kwanza ni ya divinity, ya uungu. Sasa mimi naomba niendelee. Kwa hiyo Goliathi nilikuwa nakuelezea. Goliathi niligundua alikuwa anatumia silaha kubwa, sio zile ambazo watu walikuwa wanambebea. Silaha kubwa ya Goliathi ilikuwa roho ya hofu na woga. Goliathi alikuwa hakupigi kimwili au ampigani kama hajahakikisha roho ya woga imekushambulia. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 4 anaeleza sifa ya Goliathi. Anasema Goliathi alikuwa ni shujaa tangu ujana wake. Alikuwa ni nini? Shujaa tangu ujana wake. Anasema ndipo akatokea mtu shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi. Urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alafu anasema alikuwa na chapeo ya shaba kichwani mwake, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake hiyo dirii ilikuwa shekeli 5,000 za haya. Twende naendelea. Anasema tena alikuwa na hiyo ya shaba ya kifuani ndo nadhani ilikuwa na kilo 57, sio ile ngao. Hiyo ya kifuani aliyovaa nadhani ilikuwa na kilo 57, 58. Kwa jinsi kuna tafsiri za Biblia nyingine wameweka hivyo hivyo pia kabisa. Anasema tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, yale ya huku ya kuzuia kupigwa. Anasema naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Twende mstari wa anasema na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma, ndio kama kilo 7. Anasema na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Sasa unaona silaha zote za Goliathi wamezielezea. Kuna silaha hapa watu walikuwa waioni. Kila adui unaishindana naye Anakuwa na silaha zinazoonekana na anakuwa na silaha zisizoonekana. Na anazoanza kuzitumia ni silaha zisizoonekana. Yoyote ambaye unashindana naye, usije ukafikiri unashindana naye kwa sababu ya akili. Akili ni silaha moja hapo, lakini ana silaha nyingine isiyoonekana. Na lazima uwe mtu wa kiroho sana kuweza kupambanua na kuona silaha zisizoonekana za adui yako. Kwa sababu aina hii ya silaha, mstari wa 10 ndio utaona inaanza kufanya kazi. Wameelezea yote, hajatuelezea hiyo silaha. Wametuelezea hadi mtu anayembebea silaha. Kuna silaha Goliath alikuwa anabebewa na kuna silaha abebewi. Kuna silaha anatembea nazo mwenyewe. Anasema mstari wa 10. Anasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Maana yake alikuwa anaanza na roho ya hofu huwa inaachiliwa na sauti ya adui. Atanong'ona kwenye moyo wako, atanong'ona kwenye masikio yako, atanong'ona kwenye fahamu zako, atanong'ona. Na akinong'ona kuna kitu atakuwa anakuambia. Kutukanwa ni kudhalilishwa. Aidha shetani ataanza kuna sauti atakuletea itakayokuonyesha ya kwamba hauwezi, au Mungu hakusikiagi, au Mungu hayuko upande wako, au Mungu sio wa kwako, au haikuwa bahati yako, au katie tamaa hilo jambo. Sauti yote inayokuja kwa ajili ya kukudhoofisha, inayokuja alafu unaona kabisa hii sauti yangu imekuja, kuna mashaka yameanza kunipata, kuna namna nimeanza kukata tamaa, kuna namna nimeanza, moyo wangu umeanza kuinama. Hiyo sauti ni ya Goliathi, anajaribu kuingiza silaha yake kwenye moyo wako. Huwezi ukamshinda mtu nje kabla hujamshinda kwenye moyo wake kwanza. Anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama mtu bado moyoni anajiona ni shujaa, huwezi ukamshinda. Huwezi ukamshinda. Ni mpaka umemweza ndani ndio utamweza nje. Yoyote unayepigana naye, upinzani wote utakaokutana nao, ni mpaka umeuweza huo upinzani ndani ndio unaweza ukaushinda nje. Unaangusha ndani kwanza. Akasema nipeni mtu tupigane. Mstari wa 11. Angalia maneno yake alichokuwa anafanya. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia hayo maneno ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Alikuwa anawadhoofisha kwa maneno ili akitupa silaha iweze kufanya kazi. Anawadhoofisha kwa maneno. Mstari wa 12. Anasema basi Daudi, haya mwana yule, anasema basi Daudi alikuwa mwana yule Mwefrati. Haya, baba yake hapa akamtuma. Mstari wa 23, Goliati anarudi tena siku nyingine, hatumii silaha zake zile nyingine, anatumia ile silaha yake ambayo anaiamini kuliko zote, roho ya woga. Mstari wa 23 anasema hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akatoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale. Na ni kwa sababu ya maneno yale yale ndio yaliyobeba roho ya hofu. Maneno yale yale akarudia tena. Anasema akasema maneno yale, naye Daudi akayasikia. Tofauti ya Daudi, Daudi ni mtu ambaye alikuwa na roho ya ujasiri kama ya simba. Daudi alikuwa ni mtu ambaye ana roho ya ujasiri kama ya simba. Daudi alikuwa ni mtu ambaye amejaa roho wa Mungu ndani yake. Mtu ambaye haumtishii kwa matendo na haumtishii kwa maneno. Mtu ambaye akiingia kwenye uwanja, akitoka asubuhi nyumbani kwake anatoka akiwa ananena kwa lugha. Mashanda kataraba mantaraba shakandarabosa lekarababa shakaranama mandarako sakaria babosha yekanda la baba baba. Unakuta wakati mwingine anabadilisha aneni, anaanza kuwa kama anaimba kwa lugha zekora na mashande lekoza erabakantana mayande lebosiata rina mashaya baba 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 erakatayadaba shantananama korakatayandarabo shanda kataradaba rekaradaba shaka. Anaendelea kunena kwa lugha, kuna ile imani iliyoko ndani yake inaamshwa, inaamshwa, inapandishwa mpaka kwenye kile kiwango cha juu. Anasema unaponena kwa lugha unajijenga katika imani yako, unaamsha ile roho ya imani iliyoko ndani yako, unaamsha ile roho ya uweza iliyoko ndani yako, unaamsha ile roho ya hekima iliyoko ndani yako ili kusaidia kufanya maamuzi. Unaponena kwa lugha unaamsha ule uungu, ile akili ya kiungu iliyoko ndani yako, unaamsha ile hekima, ule ujasiri, kila ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako kinaamshwa. Kuna wakati huwa kinaamshwa. Uweza ulio ndani yako kuna wakati unaamshwa. Samsoni alikuwa sio Samsoni mpaka roho ya Bwana amshukie. Roho ya Bwana asipomshukia, Samsoni hakuwa na nguvu kwa sababu alikuwa na umbo kubwa. Angekuwa na umbo kubwa, Wafilisti wasingesema tunataka tujue siri ya nguvu zake. Kwa sababu si wangejua ni umbo kubwa, tumzuie asiende gym.
Tuache kuuza vifaa vya, tuzuie vifaa vya gym visiwe vinaenda kule Israeli, tuzuie mazoezi na vitu vingine. Alikuwa ana umbo kubwa, ila alikuwa na roho kubwa ambayo ilikuwa ikimjia Samsoni anaanza kufanya mambo makubwa. Anarudia tena maneno yale yale katika jeshi. Daudi naye akayasikia. Twende mstari unaofuata. Angalia response ya Daudi na response yao. Daudi alisikia akasema, na yeye aliongea kitu. Anasema, naomba tusome tu kwa pamoja mstari wa 24. Twende 1 2 3, 1 2 3, twende wote kwa pamoja. Usiposoma utasinzia. Twende wote kwa pamoja. Hata we nikikwambia useme watu wengine wamesemaje, utaelewa walichokisema. Kwa sababu kuna wengine wanaongea kwa sababu ya usingizi. Naomba turudie tena 1 2 3, twende. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa. Walikuwa wanakimbia, unadhani wamekimbizwa? Unadhani wamekimbizwa? Kinachowakimbiza ni roho ya woga. Mstari wa 25, Daudi hakukimbia. Daudi akauliza swali. Watu wa Israeli wakasema, je, umemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa yule mtu atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Mstari unaoendelea, Daudi akatafuta tena na mtu mwingine. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akauliza, je, atafanywaje mtu atakayemuondoa? Daudi alikuwa asumbuliwi na roho ya woga kwa sababu alikuwa ni mtu wa uwepo wa Mungu, a man of the presence of God. Namna ya kudili na roho ya uoga, njia ya kwanza ni kuwa surrounded, kujizungushia uwepo wa Mungu. Moja ya njia itakusaidia udili na hofu, mashaka na wasiwasi ni kujizungushia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapokuja, Matendo 4:31. Uwepo wa Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu unapokuja na kukuzingira pale unapokuwa, ujasiri unakuja. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho ya ujasiri. Anasema Matendo 4:31. Anasema walipokwisha kuomba, mahali pale walipokuwa pakatikiswa, wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu na wakalinena lile neno la Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ujasiri ni matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu wa kila wakati. Ni matokeo ya kuzungukwa na uwepo wa Mungu au kukaa kwenye uwepo wa Mungu au kutembea na uwepo wa Mungu. Ujasiri ni matokeo ya kutembea na uwepo wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linaleta ujasiri, ujasiri ni matokeo ya kujua Mungu uliye naye, maarifa. Ujasiri unazaliwa na maarifa. Kuna maarifa unahitaji ya kwanza, mjue Mungu. Anasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Hodari. Maana yake huwezi ukawaweza watu wamjuao Mungu wao. They are so bold. Ni majasiri, wana moyo wa ushujaa. Yoshua anaambiwa awe na moyo wa ushujaa, sio tu anaambiwa awe nao, lakini anaelekezwa pia kusoma kitabu. Anaambiwa na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake wewe unakiri neno, wewe unasoma, macho yako yaelekee kwenye neno na wewe unakiri pia. Kwa hiyo cha kwanza ni maarifa, mjue Mungu wako. Cha pili, jua utambulisho wako, wewe ni nani. Andika ya maandiko yatakusaidia utambulisho wako, utambulisho wako, utambulisho wako. Wewe unaitwa jiwe lililo hai. Unaitwa jiwe lililo hai. Nikuulize, jiwe linaweza kuogopa? Jiwe linaweza kuogopa? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Anasema ninyi kama mawe yaliyo hai mmefanywa kuwa nyumba ya roho, mmejengwa kuwa nyumba ya roho. Mimi ni jiwe lililo hai. Na sifa hii ya jiwe lililo hai, rudi mstari wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Twende mstari wa 4, rudi mstari wa 4. Sifa nyingine ya ili jiwe, anasema mwendeni yeye, anasema mwendeni yeye jiwe lililo hai. Maana yake Yesu ni jiwe lililo hai. Anasema lilokataliwa na wanadamu, bali Mungu, anasema bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Ukirudi na mstari wa 3, anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Waashi ni mafundi, ni watu ambao wanajua kinachofaa na kisichofaa. Hata akija hapa fundi wa mbao ukamwambia nataka nitengeneze madhabahu, kuna ambao atakushauri za kutumia na kuna ambao atakwambia usizitumie. Ukamwambia nataka kutengeneza kiti, hata kuna ambao atakushauri za kutumia na kuna ambao atakwambia usifanyeje, usitumie. Nataka nikuonyeshe Mungu huwa anachagua wakati mwingine vilivyokataliwa na wanadamu. Ndio maana kuna watu unaweza ukawaona ukimwangalia kabisa hata wewe haumkubali, au ujisikii hata kumkubali. Au ujisikii kama ambavyo hujisikii kunikubali. Hapa yenyewe nakulazimisha unikubali. Yaani kabisa naona kabisa hujisikii kunikubali wala hutaki hata kunisikiliza. Unasema mchungaji unaongea sana. Nani anasema upande huu mimi naongea sana? Upande huu nani anasema mimi naongea sana? Geukia jirani yako muangalie, mwambie ni wewe nini? Unasema mimi naongea sana. Alafu na mwingine anasema ili andiko mchungaji amerudia. Nani huyo anasema ili andiko mchungaji amerudia?
Kwa hiyo waasi ni aina ya watu ambao walikuwa na ujuzi na lazima pia uwe selective. Mimi nimesoma mechanical engineering. Kwenye mechanical engineering kuna kitu tunaita strength of material. Uwezo wa kitu kubeba au kustahimili. Hata wale wakitaka kujenga gorofa hapa kuna namna au hata walivyosuka hiyo beam, walivyoisuka hiyo beam, wanasuka kulingana na jinsi ambavyo kile kitakachokuja juu yake kitakavyokuwa. Maanake kama eti haiwezi tunajenga gorofa hapa juu tunamwaga zege hapo juu alafu tukatumia hizi mbao kushikilia zege. Ni swala la muda. Zege na mafundi tutawakuta wamechanganyikana. Kwa hiyo mafundi ni watu ambao lazima achague ubora wa kitu kama raw material ili kulingana na product anataka kufanyeje kutengeneza. Sasa anasema kwa jinsi ambavyo watu walichagua, waasi kuna mawe alichagua na wakaacha. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Anasema waasi kuna mawe alichagua. Ai. Anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema na mwenye fadhili, mstari wa 4, wa 5, wa 6. Basi ni mstari wa 6. Anasema jiwe lile walilikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mungu anaweza akatafuta mtu ambaye amekataliwa kabisa. Wazazi wamemkataa, ndugu wamemkataa, watu na ukikataliwa na watu, tumia hiyo advantage kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Na ukimpata Mungu, Mungu atakuletea watu. Ukikataliwa na watu, huo ni wito wa Mungu wa kujitenga, umpate Mungu kwanza, mpate Mungu kwanza, mpate Mungu kwanza, mpate Mungu kwanza. Watu wengi ambao wanasema wana roho za kukataliwa, wanataka waombewe roho ya kukataliwa, ni watu ambao wanataka kujichanganya na watu sana, hawataki kukaa na Mungu sana. Ukikaa na Mungu sana, watu watakuja sana. Na itafika mahali itabidi wewe unawakimbia kama Yesu. Yesu unajua kuna wakati alikuwa anawakimbia watu. Anawakwepa, anashangaa amefika ng'ambo ya pili, anashangaa hey, wameshafika. Hata Yesu kuna wakati alikuwa anawakimbia watu. Ukiomba sana watu watakuja. Kwa nini watu watakuja? Kwa sababu kila anayeomba atakuwa na Mungu sana. Na kila Mungu anapokuwepo, uwepo wa Mungu unakuwepo, matatizo ya watu yanatatuliwa. Watu wataanza kufuata. Kuna mwingine hata utakuwa uponyi watu wala haufungui watu, ila ukitoa tu ushauri, mtu anasema fulani waga akinishauri, ushauri wake huwa unanisaidia sana, nikifanya napata matokeo mazuri. Kwa hiyo atakuwa anakufuata kwa sababu unamshauri vizuri, unamshauri vizuri, unamshauri vizuri. Namna ya pili ya kudili na hofu ni kujua utambulisho wako. Wewe ni jiwe lililo hai. Biblia inasema wewe ni kama upepo. Kila unapoenda wewe huwa unavuma. Kwanza anasema upepo huvuma. Yohana 3 mstari wa 8. Anasema upepo ufanyeje? Huvuma. Kila unapoenda wewe unapaswa kuvuma. Sema mimi napaswa kuvuma. Sema napaswa kuvuma. Anasema upepo, sifa ya kwanza ya upepo ni nini? Huvuma. Na huu upepo ni wewe, unapaswa kuvuma. Ukiingia Kinzudi unapaswa kuvuma. Huko Tanzania unapaswa kuvuma. Alafu anasema huvuma upendako. Tafsiri ya pili ya kuvuma ni kwenda. Maana yake upepo hauzuiliwi. Una uwezo wa kwenda popote unapotaka kwenda. Hauzuiliwi. Hauzuiliwi. Na mwaka huu hauzuiliwi. Ukijisikia kufanya biashara fanya, hauzuiliwi. Ukijisikia kuendea siasa nenda, hauzuiliwi. Wewe ni kama upepo. Kama Mungu aliona upepo hauzuiliki na akauweka hapa, wewe ni kama upepo katika jina la Yesu. Nasema hawezi kukuzuia katika jina la Yesu. Hawezi kukuzuia katika jina la Yesu. Hawezi kukuzuia katika jina la Yesu. Ili watu wakuzuie, inabidi mambo matatu yawepo. Cha kwanza, inabidi wakuone. Wakuone. Wakikuona wanaweza kuzuia. Upepo hauonekani kwa macho, ila unaweza ukahisi, na madhara ya upepo yanaonekana. Yaani upepo kinachoonekana ni kazi zake, sio wenyewe. Kazi zake. Utashangaa tu pup, bati limeondoka. Pup, tawi la mti limevunjika. Unashangaa nywele zinaanza kuelekea huku. Hauoni, lakini kazi zake zinaonekana. Na kuombea katika jina la Yesu. Kama inabidi waone kazi zako tu wasikuone wewe, na ikae hivyo katika jina la Yesu. Nasema na ikae hivyo katika jina la Yesu. Na ikae hivyo katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, ili watu wakuzuie, lazima wawe wanaweza kupasive, kujua unakoelekea. Lazima watu wawe wanaweza kujua unakoelekea. Lazima watu wanaweza kujua unakoelekea. Ili watu waweze kuzuia, lazima wanaweza kujua unakoelekea. Unakoelekea ni maono. Nikisema unakoelekea ni maono, kusudi lonalo.
Mipango mikubwa. Wakijua mipango yako wanaweza kukuzuia. Kwa sababu kwenye mipango yako atajua atapita hapa, kama ambavyo Zakayo alibahatisha. Zakayo alikuwa anajua mipango ya Yesu. Yesu alikuwa anatangaza ratiba zake asubuhi. Leo nitapita njia ya Gongo la Mboto kwenda mpaka Chanika. Kwa hiyo wananzengo wanajua leo Yesu anapita Gongo la Mboto kwenda mpaka wapi? Chanika. Daladala zinageuza ruti. Haziendi tena Kawe, eh? Haziendi tena Temboni. Ruti inaanza. Wanaelekea Kinzudi au Gongo la Mboto au Majoe au Tabata au Kigamboni au Sabasaba au Msewe au Bunju au kule Kibaha. Ruti inaanza kuelekea. Sasa Zakayo aliweza kumtrack Yesu kwa sababu alikuwa anajua ratiba ya Yesu. Kwa hiyo ili watu waweze kukuzuia, jambo la pili nimesema wanahitaji, jambo la pili nimesema inabidi wafanyeje? Wajue unakoelekea, wajue mipango yako. Na jambo la tatu, ili watu wakuzuie, lazima wajue unakotokea. Nikisema unakotokea, hapa anasema hawajui upepo unakokwenda wala unakotoka. Unakotoka naongelea cha kwanza, Roho Mtakatifu na kitu ulikuwa umeniambia. Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu nimesema ili watu wakuzuie wanahitaji kujua unakotokea. Nikisema unapotokea, naongelea mambo ambayo yanakujenga na amekufanya kuwa hivyo ulivyo. Unakotokea naongelea mahali ambapo kuna mambo yanakujenga na kukufanya kuwa hivyo ulivyo. Wakijua mambo ambayo yanakujenga na kukufanya kuwa hivyo ulivyo, wanaweza wakakuzuia. Wanaweza wakakuzuia. Ndio hiyo unakotokea. Wakijua kwamba umetokea kwenye maombi, wanaweza wakakuzuia. Hivi unajua Danieli, mipango ya kumzuia Danieli ilianzaje? Anasema walipoanza kutaka kumzuia Danieli, wakagundua kwenye mambo yote Danieli hayupo, isipokuwa kwenye mambo ya Mungu wake. Maana yake wakaanza kumtegea mitego ya kumzuia asiweze kuomba. Tega mitego ya kumzuia. Kwa nini? Kwa sababu ndio huwa anatokea hapo. Danieli huwa anapata wapi hekima kila akija ofisini? Huwa anatokea asubuhi kwenye maombi. Anakuja. Na mchana tena huwa anakuja anatokea. Sisi tunaenda lunch, maombi yale sijui morning glory, lunch yao, evening sijui glory. Ni akina Danieli walianza. Akina Daudi walianza hayo maombi. Wajue unakotokea, wajue mambo ambayo yanakutengeneza, wajue mambo ambayo yanakuunga wewe kuwa hivyo ulivyo. Wanaweza wakakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile Samsoni anaulizwa siri ya nguvu zake, anaambiwa anamnyoa nywele. Ni in fact yale yalikuwa ni mambo ambayo yanamtengeneza kuwa vile alivyo. Ndio hayo mambo unakotokea, mambo ambayo yamekutengeneza kuwa hivyo ulivyo. Sasa asili yako wewe ni kama upepo, unavuma kwenda popote upendapo. Anasema na sauti yako lazima isikike katika jina la Yesu. Anasema na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Cha pili kitakusaidia uweze kuishinda roho ya hofu ni kujua. Kuna vitu lazima ujue. Cha kwanza umjue Mungu, cha pili ujue asili yako na utambulisho wako. Cha tatu ni kufanya ukiri na matamko ya mara kwa mara. Unaishinda roho ya hofu kwa kukiri yale ambayo unayajua kuhusu wewe, yale ambayo unayajua kuhusu Mungu, kwa kukiri zile ahadi za Mungu, unabii wa Mungu ulioachiliwa juu ya maisha yako, unaukiri mara kwa mara. Unaukiri mara kwa mara. Hiyo itakusaidia kushinda roho ya hofu. Jambo la tatu, nini kinakusaidia kushinda roho ya hofu? Ni kujikumbusha shuhuda za matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Kila adui anapokuletea sauti ya wasiwasi na mashaka, jikumbushe shuhuda za Mungu kwenye matendo yako au kwenye maisha ya watu wengine. Soma shuhuda zao. Anapokuambia huwezi kuzaa, huwezi kuzaa, una miaka 50 huwezi kuzaa, mwambie kuna Sara mwenye miaka 90 aliwahi kuzaa, ambaye Biblia inasema hali ya tumbo lake ilikuwa kama mtu aliyefanyeje, aliyekufa. Yaani tumbo la Sara lilikuwa kama tumbo la mtu aliyekufa. Maiti haiwezi kabeba mimba, lakini aliweza kubeba kwa sababu Mungu tunayefanya naye kazi ni Mungu asiyezuiliwa na hali, ni Mungu asiyezuiliwa na mazingira, ni Mungu asiyezuiliwa na namna ambavyo tatizo limekuwa au limefikia, hazuiliwi na chochote.
He's unstoppable. Na anaweza kufanya lolote wakati wote. Na hategemei kitu au chochote ili kufanya kitu. Yeye anaweza akafanya kitu kutoka kwenye, yaani akafanya kitu mahali ambapo bila kutumia kitu. Anaweza akafanya kitu bila kutumia kitu. Atatumia tu maneno yake. Hutamka na vinatokea. Kwa hiyo jikumbushe shuhuda hizo, zinaua roho ya mashaka na wasiwasi. Simoni Petro ili azame kwenye bahari, ilibidi shetani aliinue wimbi. Na lile wimbi lilipoinuka akaingia mashaka. Na baada ya kuingia mashaka akatokea nini? Akaanza kuzama. Sema akaanza kuzama. Kwa hiyo ukianza kuona na mashaka, ujue kabisa au woga. Na woga ni roho. Anasema hatujapewa roho ya woga. Hatujapewa roho ya woga. Bali tumepewa roho ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Mahali pengine anasema hatujapewa roho ya utumwa iletayo hofu. Hofu ni roho inayoletwa na Ibilisi. Sema nakataa hofu kuanzia leo. Kwa ujasiri tena sema. Sema tena kwa ujasiri mara ya mwisho, nakataa hofu kuanzia leo. Jambo lingine niachane na haya mambo, niongee shetani anatafuta nini anapokushambulia. Shetani anatafuta nini anapokushambulia? Shetani anatafuta nini anapokushambulia? Shetani anatafuta nini anapokushambulia? Cha kwanza, anaitafuta imani yako. The devil is looking for your faith. Shetani anaitafuta imani yako. Na hapa naomba umtikise jirani yako. Tikise baada ya kuandika, mwambie alo. Mwambie alo. Mwambie tena alo. Shetani anaitafuta imani yako. Mwambie tena alo. Shetani anaitafuta imani yako. Timotheo wa pili sura ya 4 ule mstari wa 7. Paulo kama mtume anatoa ripoti baada ya kufanya utumishi mkubwa aliokuwa ameufanya. Naomba hapa kama kuna mtu anasinzia umtikise, umwamshe, kwa sababu hapa tunadili na kitu cha muhimu sana huu muda. Shetani anatafuta imani yako. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Naona na mtu wangu wa maandiko mmeamua kumwombea. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasema, Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani ni huwezi ukasema umeilinda kama hakukuwa na kitu kinachoitaka hiyo imani. Kama hakuwa na kitu kinachotaka kuiharibu. Hadi imani ya Paulo shetani alikuwa anaitaka. Hadi imani ya Paulo shetani alikuwa anaitaka. Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Nimepiga vita vizuri. Mwendo nimeulinda. No, mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Imani ni kitu kinachopaswa kulinda. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Yuda anasema nilipoona vyema kuwaandikia kwa habari za wokovu, niliona nisiache kuandikia kwa habari ya jambo hili. Naomba msaidie mtu wangu wa maandiko. Anasema nimeona nisiache kuandikia kwa habari ya jambo hili, ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Muishindanie imani ni mashindano. Kwenye kulinda imani ni mashindano. Anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya juhudi ya kuandikia kwa habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Na Yuda anatoa na suluhu namna ya kuishindania imani yako au namna ya kuilinda imani yako. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 anatoa na suluhu ya namna ya kuilinda imani yako. Anasema tukiomba katika Roho Mtakatifu kila wakati. Anasema bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Anasema building yourself in your most holy faith by praying in the Holy Spirit. Kwa kuomba. Hapa amesema na kuomba. Kwa Kiingereza anasema kwa kuomba. Maana yake unailinda na kuishindania imani yako kwa kuomba. Sema kwa kuomba. Sema tena kwa kuomba. Luka sura ya 22 mstari wa 28 hadi wa 31. Luka sura ya 22 mstari wa 28 hadi wa 31. Luka, shetani anaitafuta imani yako. Na imani yako anaitafuta kwenye kona nne. Kona ya kwanza, anaitafuta imani yako kwa Mungu. Shetani anataka umtilie mashaka Mungu. Utilie mashaka Mungu, umtilie mashaka Mungu. Uanze kuwa na doubt kwa habari ya Mungu. Cha pili, shetani anataka utilie mashaka neno la Mungu, ahadi za Mungu.
Maono ambayo Mungu amekupa, mawazo ambayo Mungu amekupa, shetani anataka uanze kuyatilia mashaka. Uone kama sio Mungu alikuambia, wakati ni Mungu alikuambia. Anataka utilie mashaka maono ya Mungu, mawazo ya Mungu, neno la Mungu. Na ukitilia mashaka neno la Mungu, mawazo ya Mungu na vitu vya Mungu, hakuna kitu utakipata, kwa sababu kwanza maisha ya mwenye haki yote yanajengwa na imani. Anasema lile andiko anasemaje? Mwenye haki ataishi kwa, mwenye haki ataishi kwa. Ukisema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake ni imani ndio inayoleta maisha ya mwenye haki, au ni imani ndio inayomfanya mwenye haki awe na maisha. Lakini jambo la pili, ukisema mwenye haki anaishi kwa imani, maana yake ukiondoa imani mwenye haki hana maisha. Ukiondoa imani, na eneo lote ambalo shetani atakuondolea imani, hauna maisha kwenye hilo eneo. Hauwezi kufanikiwa kwenye hilo eneo. Shetani ataondoa imani yako kwenye sauti ya Mungu, kama alivyomwondolea Petro imani kwenye neno la Yesu. Aliyekuwa amemwambia njoo, akaanza kutembea juu ya maji. Alipoona wimbi akaidoubt sauti ya Yesu na akaanza kuzama kuanzia pale. Yesu anasema nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Yesu anasema katika majaribu yake. Soma vizuri hapa. Soma vizuri hapa. 1 2 3 twende. Kuna mtu ananiambia hataki kusoma. Naomba tusome wote kwa pamoja. Hebu tusome wote kwa pamoja. Huyu ni Yesu anasema sio katika jaribu langu, katika nini? Majaribu yangu. Uwe makini, uwe makini unasikia Yesu anasema pia na yeye alikuwa na nini? Majaribu yake. Mbali na kwamba wamedumu na Yesu, mstari wa 29. Yesu anawapa ahadi, mstari wa 29 anambia nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba alivyoniwekea mimi. Mstari wa 30. Mbali na kwamba wamedumu na Yesu mpaka mwisho, bado shetani anawatafuta. Uwe na miaka 20 ya wokovu, shetani bado anakutafuta. Uwe unaomba masaa 18 kwa siku, shetani bado anakutafuta. Uwe bado unafunga hata 50 kavu na unatoka hapa una nguvu za kutembea, anakubeba, anakusaidia, shetani bado anakutafuta. Anasema mstari mpate kula na kunywa, mstari wa 31. Anasema akasema Simoni, Simoni, baada ya kusema hayo, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani akupepeti kabla hajashambulia imani yako. Mstari wa 32 anaongea kwa habari ya imani. Anasema nami ninakuombea wewe Petro uimarike. Anasema nami nimekuombea wewe Petro ili imani yako isitindike. Maana yake shetani ampepeti mtu ambaye hajatikisa imani yake kwanza. Lazima shetani atikise imani iliyoko ndani yako. Shetani aangalia kwamba umedumu kwenye wokovu kwa muda gani, bado anakutaka. Mgeukie jirani yako mwambie shetani bado anakutaka. Mwambie shetani bado anakutaka. Ulidhani ya kwamba ukiokoka ndo tamaa ya mwili haitarudi. Shetani bado anakutaka. Tamaa ya macho bado inakutaka. Tamaa ya chakula bado inakutaka. Unaweza kushangaa kama hivi umemaliza mfungo wa 64 alafu tamaa ya mwili imerudi. Imagine. Imagine. Shetani bado anakutaka. Alikuwa anajua wamedumu pamoja na Yesu mpaka mwisho, lakini bado anawataka. Kwa sisi wachungaji tunakuwa tumedumu na Baba mfano kama hivi, halafu ndo tumekaribia karibia sasa pale, shetani bado anatutaka watu wa Mungu. Shetani bado anakutaka. Na shetani hahangaiki na watu wasiokuwa na maana, anahangaika na watu potential. Hivi unajua hata kwenye ufuasi shetani hahangaiki na kila mtu. Mimi nilijifunza hicho kitu. Unakuta tuko na wachungaji wa depo hapa, shetani hata hangaiki naye. Yeye kuhusu uasi, ukimwambia kuhusu uasi ni kama vile unamkufuru. Haelewi uasi utokee wapi na sasa hivi bado hata hajajipata. Shetani wanahangaika na Petro, ndio maana Petro aliombewa kwanza. Tashangaa Pastor Ima ametoa nyimbo zake zimefika 20, ndio shetani sasa anaanza kumtafuta wakati huo. Hahangaiki na mtu asiye na kitu. Kwa nini Petro anaombea? Kwa sababu Petro, ndio maana mimi wakati mwingine najiombea intentionally kabisa, Mungu nisaidie. Kama Petro aliombewa, mimi ni nani nikijiombea maombi ya ufuasi? Baba nisaidie, naipiga roho ya uasi. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, ndani ya mwaka huu naipiga roho ya uasi. Na uasi sio lazima umwasi mtu, unaweza ukayasi maono ya Mungu. Paulo anasema mwambie mfalme Arkipo, mimi sikuyaasi yale maono ya mbinguni, sikuyaasi. Unaweza ukayasi maono ya Mungu. Mungu akakupa wazo, ukalianza wiki ya kwanza, wiki ya pili unaliasi, unaliacha. Shetani, mwambie jirani yako, hata kama umedumu na Yesu katika majaribu yake yote, shetani bado anakutafuta.
Ayubu ametembea na Mungu mpaka jina lake limekuwa, lakini bado shetani alikuwa anamtafuta. Anakutafuta. Ili shetani asikutafute, nenda mbinguni. Ila ukiwa hapa atakutafuta. Atakutafuta, atakutafuta. Narudia tena, atakutafuta. Na ndio maana lazima uwe na hiyo mentality ya kwamba muda wote usipokuwa makini, shetani atakupata. Na akikupata kazi zake ni tatu: kuua, ndio hiyo kuchinja, kuharibu na kuiba. Atakuiba kabisa upotee. Nataka nitoe ushuhuda mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja aliondoka ABC. Lakini acha niushikilie. Acha niushikilie. Niliposikia ushuhuda wake nikasikitika, sio mzuri, ni mbaya. Nikagundua wakati mwingine inawezekana kabisa shetani akamuondoa mtu. Shetani ana tabia za simba. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Shetani ana tabia za simba. Simba havamii mnyama wakiwa kwenye kundi. Atanguruma kwanza ili mmoja atokee ameogopa aanze kukimbia. Huyu atakayekimbia ndio huyo shetani anaenda naye. Shetani akimbiagi na wengi, anakimbiaga na mmoja, na huwa ananguruma kwanza. Na lazima huo mgurumo lazima huo mgurumo ukitokea mara nyingi lazima atokee kiherehere ambaye anajikuta yeye anajua kukimbia kuliko wengine. Kuna watu wengine hapa mjaanguka kwenye dhambi kwa sababu una watu wamekuzunguka ambao ni wema. Ila ukiachwa peke yako, wiki ni ndefu. Tunakuja kufanyia deliverance. Sema katika jina la Yesu, shetani hutanikamata kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, shetani hutanikamata kwa jina la Yesu. Niwekee waraka wa kwanza Petro 5:8. Shetani ana tabia za simba. Huwa ananguruma, alafu akishanguruma anasubiria atakayechoropoka anammeza. Anasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze, ila amtoi tu mtu haraka haraka. Ndio maana pia ukianza kuona appetite yako ya kuja ibadani inaisha, kiu yako ya kuja kwenye ibada inaisha, hauna msukumo na ibada, hauna msukumo na mambo ya Mungu, haujisikii kukutana na watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu, ujue kabisa shetani anakuandaa kuwa kitoweo chake polepole. Na shetani nimekuambia ni long time planner. Ni mtu ambaye anakuwa na mipango ya muda mrefu. Atakupangia mipango ya muda mrefu kama Mfalme Daudi, uchoke ili usiende vitani. Na siku hiyo sasa ndio unajikuta umeanza kukagua paa lako, matandabui, unaanza kuangalia yale mabuibui kwenye paa. Daudi anazungazunga kutoa toa buibui buibui. Katika kutoa buibui hakuzingatia, akahisi bado yuko sebuleni, kumbe ameshafika bafuni. Akafika bafuni akaachana na mabuibui, akaanza kumwangalia buibui aliyemnasa. Sema katika jina la Yesu, shetani hutaninasa wala mitego yako. Na ninavyosema hivi, kuna mwingine anaweza kutoka kwenye mkesha akaja. Sio atakuja kwa namna ya ugonjwa, anaweza akaja tu kama wazo la dhambi. Hatuwezi tukaongea hivi alafu ikawa hamna kitu kama hicho. Au hatuwezi tukaongea hivi ikawa kama kuna mtu anaweza kawa sasa hivi hiyo hali unaipitia kabisa. Ni kama vile shetani anakuvuta. Unatumia nguvu sana kuendea mambo ya Mungu. Yaani unajikuta unatumia nguvu. You are using a lot of strength kuyaendea mambo ya Mungu. Ni kama vile unajisukuma, unajilazimisha, unajilazimisha. Jua kabisa shetani alikuwa anakuvuta we kitoweo chake, anakuvuta pole pole, pole pole, pole pole, na baadaye anakumeza. Anakumeza. Shetani kama simba angurumaye, anashambulia kama simba, anavamia kama simba. Aya. Kwa hiyo shetani anachokitaka ni imani yako. Nimekwambia cha kwanza ni imani yako kwa Mungu, cha pili ni imani yako kwenye neno la Mungu, mawazo ya Mungu, maono ambayo Mungu amekupa. Cha tatu ni imani yako kwa watu wa Mungu. Leo ukisikia watu wa Mungu wanasema vibaya, lengo la shetani ni ili usiwaamini watu wa Mungu. Na Biblia anasema muamini Mungu mtathibitika, waaminini manabii zake nani mtafanyeje? Mtafanikiwa. Shetani hawezi akakubali ufanikiwe kwa sababu anajua mafanikio yako mengine yamejificha kwenye kumwamini mtumishi ambaye Mungu amekupa. Kuna watu wanasema usimwamini mtu, hata mimi nakushauri usimwamini mtu. Ila mtu ambaye unajua huyu ni mtu wa Mungu, Na Mungu anamtumia. Muamini. Muamini. Ndio kanuni ambayo Biblia imeweka. Wakikwambia muamini mtu, ni kweli kabisa usimwamini mtu, lakini mtu wa Mungu ambaye ni mtu wa Mungu serious, na hasa anapoongea mambo ya Mungu, anapoliachia neno la Mungu juu ya maisha yako, anapotamka vitu juu ya maisha yako, amini. Ni wanaoamini ndio wanaopokea. Marko 10, no, Mathayo 10:40, Mathayo 10:40, Mathayo 10:40 mpaka mstari wa 42. Mathayo 10:40 mpaka mstari wa 42. Anaongea kwa habari ya kupokea thawabu. Shetani akikuzuia usimwamini mtumishi wa Mungu, amekuzuia usipokee thawabu iliyoko juu ya huyo mtumishi wa Mungu. Anapokuzuia usimpokee mtumishi wa Mungu, anakuzuia usipokee thawabu. Kila mtumishi wa Mungu ana kitu kiko juu ya maisha yake. Ana neema iko juu ya maisha yake. Anasema awapokee ninyi, anipokea mimi. Maana yake unapompokea mtumishi wa Mungu, Yesu anasema unakuwa umempokea yeye. Na unapomkataa unakuwa umemkataa yeye. Mstari wa 41 anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Kuna thawabu ya mtumishi wa Mungu. Shetani anakuzuia usipokee kwa kuanza kudoubt. Na jambo la nne, shetani atakufanya upoteze imani kwa kanuni za kimungu. Sadaka, zaka, malimbuko. Ataanza kuambia hizi ni propaganda. Usitoe malimbuko. Prophetic offering usitoe. Atakuwa anakufanya uvunje kanuni za kiungu. Usifunge. Umefunga sana, inatosha sasa. Usiombe. Atakuwa anakuzuia kuzifanya hizo kanuni za kimungu. Anaondoa imani yako kwenye hizo kanuni za kimungu zinazoinua watu wa kuufuasi. Anaondoa kabisa kanuni ya imani yako kwenye ishi ya ufuasi kabisa. Unakuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri ila ambaye hauamini kuhusu ufuasi. Na akisha kuondoa kwenye kanuni, kinachoinua watu wakuu ni kanuni. Ukiondoka kwenye kanuni umeondoka kwenye mchezo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aya, nini kingine shetani anakitafuta? Cha kwanza nimekwambia ni kanuni. Cha pili, shetani anatafuta nafsi yako. He is hunting your soul. The devil is in the business of hunting and chasing the souls of men. Anatafuta na kuinda nafsi za watu. Mithali 6:26. Nilikuwa nasoma ile andiko nikajiuliza kitu kimoja. Mmewahi kuona wale wanaojiuza huwa wanakaa barabarani? Nataka nitumie mfano. Huu mfano ni mzuri kwa sababu umeandikwa pia kwenye Biblia. Mmewahi kuona wale watu wanaojiuza wanakaa barabarani? Watu wa Mungu, au nyewe mnaishi mbinguni, mkitokaga mbinguni ndio mnakuja ibadani, na kutoka ibadani mnarudi mbinguni. Watu wa Mungu, mmewahi kusikia au kusikia? Basi mmewahi kusikia? Mmewahi kusikia? Aya, Mithali 6:26 anasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Hicho kipande cha mkate ni fumbo hilo. Suleimani ni mtu wa Mungu anayejua kuficha vitu. Mimi nataka hicho kipande cha pili. Anasema na kahaba humuinda mtu ili anase nini? Anase nini? Iliyo ya nini? Iliyo ya thamani nyingi. Wale watu wakikaa barabarani, mbinu shetani anatumia, shetani ni mwizi. Mwizi ni mtu ambaye anachukua kitu chako bila idhini yako au bila ridhaa yako. Lakini pia mwizi ni mtu ambaye anatumia hila kuchukua kitu chako. Anatumia ujanja ujanja. Sasa wale wanaojiuza wakikaa barabarani akakwambia njoo uzini na mimi na mimi naichukua nafsi yako. Watu hawatakubali. Watu hawatakubali. Yaani kabisa aseme eti Pastor Ima, mimi na wewe unanipa nafsi yako. Ni kweli nafsi hauioni, lakini aseme tu kwamba ndio hicho mimi niko natoa na wewe unanipa nafsi yako. Kuna mtu atazini tena. Na kuambia namna mojawapo ya kukomesha zinaa ni kuwapa watu ufahamu. Sasa anafanyeje sasa ili huyu mtu ili akupate? Ataweka price 5,000. Ila 5,000 ni hila. Kwa sababu wakati huo itaonekana kama wewe umemlipa 5,000, lakini hujamlipa 5,000 tu, umemlipa na nafsi yako pia. Ameichukua na nafsi yako. Na hapo ndipo ile inapoingia. Wewe unaona ulimpa 5,000, lakini kumbe na nafsi yako pia umefanyeje? Umempa. Mara zote shetani anapomtafuta mtu anaitafuta nafsi yako. Yesu alipokuwa anajaribiwa, baadaye anatoa ripoti Marko 8:36, anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Na anaelezea hapa kwa sababu shetani alimpitisha akamwonyesha miliki za ulimwengu wote na fahari yake, na baadaye akamwambia nisujudie, niangukie, niabudu, na mimi nitakupa hivyo vyote unavyoona. Biashara aliyokuwa anataka kuifanya shetani ni nafsi.
Kwenye nafsi kuna akili, kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi kuna maamuzi. Shetani akifanikiwa, nafsi pia tunapoongelea kuna moyo pia hapo. Kuna moyo pia hapo, nimekuongezea tu kitu cha nne kama bonus. Kuna moyo pia hapo. Shetani anapokutafuta anataka akamate mfumo wako wa maamuzi, awe anakuendesha yeye kwa maamuzi yake. Anataka akamate mfumo wako wa hisia, awe anauendesha. Akijisikia aamshe tamaa za mwili wako, anaziamsha kwa sababu amekamata nafsi yako. Kinachofanya hata mwili wako unafanya vitu vingine sio kwa sababu ya mwili, ni kwa sababu ya nafsi. Hivi unajua kuna mtu anaweza akawa na njaa na asikie hamu ya kula? Unajua hilo? Tumbo na mwili una njaa, lakini hamu ya kula, hiyo hamu ya kula, hiyo hisia ya kula iko kwenye nafsi. Maana yake pia kinachofanya mtu anakula ni nafsi. Kuna hisia lazima ije, na hiyo hisia ndio inafanya mtu achukue hatua fulani ya kimwili. Shetani anapomtafuta mtu anatafuta nafsi yake. Biashara kubwa ambayo hata Yesu anaifanya ni biashara ya nafsi. Amekuja kutafuta nafsi za watu zilizopotea. Biashara ya nafsi. Cha tatu ambacho shetani anakitafuta, kuwa makini. Kuwa makini. Cha tatu ambacho shetani anakitafuta, shetani anatafuta mahusiano yako na Mungu. Anataka kuyaharibu mahusiano yako na Mungu. Anataka nafasi. In fact hapa ni issue ya nafasi. Shetani anatafuta nafasi ulionao. Anatafuta nafasi ulionao. Nafasi ulionayo. Shetani anatafuta nafasi ulionayo. Na kwa nini anatafuta nafasi? Cha kwanza, Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 7 na wa 8. Anasema Mikaeli na jeshi lake wakapigana pamoja na shetani na jeshi lake. Na mstari wa 8 anasema shetani hakushinda, alishindwa. Na baada ya kushindwa anasema wala mahali pake hapakuonekana tena. Maana yake nafasi yake ilifanyeje? Iliondolewa. Na tangu hiyo siku nafasi yake iliondolewa, shetani hakupewa nafasi. Yaani aliondolewa, nafasi yake iliondolewa na hakupewa nafasi. Kwa hiyo tangu wakati huo anatafuta nafasi. Na ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Anatafuta nafasi. Lakini pia nafasi ya pili, shetani anatafuta nafasi kwa kupitia mwili wako. Kwa sababu hakuna roho inaweza kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili bila kupata mwili wa mtu ambao unaweza ikautumia huo mwili kufanya kazi zake katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu tulishaona ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa nini? Wanadamu. Maana yake mwanadamu ndio kiumbe chenye mamlaka na uwezo wa kufanya vitu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo shetani inabidi apate mwili wa mtu ili autumie huo mwili kudhihirisha tabia zake. Niligundua Mungu, kwa nini Mungu anakutaka? Mungu anakutaka ili akikupata wewe akutumie kudhihirisha tabia zake. Anasema watu wale ambao Mungu alijiumbia nafsi yake wapate kuzifanyeje? Kuzitangaza sifa zake. Na shetani ndivyo alivyo pia. Shetani anataka miili ya watu, anataka watu, anataka nafsi za watu ili awatumie kudhihirisha sifa zake na tabia zake. Kuna mtu ni muongo kupita maelezo. Anadanganya mpaka akiwa kanisani. Ni muongo kupita maelezo na anajua hilo, ni muongo kupita maelezo. Baba mwenye nyumba amemdanganya, mke wake amemdanganya, watoto amewadanganya, ndugu zake nao pia amewadanganya. Kuna wengine anawaambia yuko Morogoro, wengine amewaambia yuko Zanzibar, kuna wengine amewaambia yuko Dar es Salaam. Ha? Hasa watu wenye madeni madeni sana ni waongo sana, kwa sababu hizo roho zinaenda pamoja, uongo uongo sana na madeni zinaenda pamoja. Anayekudai anakupigia simu, "Hey, uko wapi? Uliniambia asubuhi utafanya jambo." Ah, bwana waziri mkuu alikuwa ameahidi kuna fedha zingeachiliwa wiki hii kwa ajili ya nini, si kikundi chetu cha vijana wa bodaboda hapa kijiweni. Sasa waziri mkuu, wiki hii ulitokea msiba yule ndugu aliyetengeneza jina la Tanzania, kwa hiyo akaenda kuzika, na kwa sababu hiyo waziri mkuu zile hela hazijatoka. Lakini ukikaa chini unajua kabisa huyu mtu hapa amesema uongo. Sema kuna watu ni waongo mpaka akiwa kanisani. Anadanganya kiongozi wake wa kina mama, anadanganya katibu wake wa kanisa, anadanganya mchungaji, na akiona haitoshi anadanganya mpaka askofu.
Na baba ni mtu mmoja ambaye ukimdanganya, baba ukimdanganya huwa anajua. Ila sasa atakuacha uendelee na huo ujinga wako. Hata kwambia umenidanganya. Baba anaweza akakuuliza, siku moja baba amenipigia simu saa 9:09. Ulikuwa umelala? Hapana baba. Baba akasema, Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu anavuka mpaka hiyo level, anadanganya anadanganya mpaka juu. Na kuanzia hapo nikaona uongo hauna faida tena. Sasa utadanganya utadanganya mpaka lini? Alafu bahati mbaya ni kwamba ukiwa unadanganya wewe ndio unaendelea kubakia mjinga, unaendelea kubakia hapo hapo ulipo. Umeomba wiki hii? Nimeomba wiki hii, nimelala masaa mawili tu. Masaa mawili wiki hii umelala masaa mawili. Wewe acha utani bwana, hata sisi hapo umetudanganya. Masaa mawili tu wiki nzima umelala masaa mawili tu wiki nzima. Unajua kuna wale watu ambao anatia chumvi kwenye kila kitu. Ukimwambia kuhusu kuomba atatia chumvi. Nimeomba sana jana. Ukimwambia kuhusu kufunga, nimefunga sana wiki iliyopita. Ukimwambia kuhusu kusoma Biblia, siku hizi nasoma Biblia mpaka nafika mahali nafungulia Biblia ya sauti nikiwa nalala. Unajua kabisa huu ni uongo tu, kwa sababu afanani na anachokisema. Tabia ya uongo ni kwamba unachokisema unakuwa ufanani nacho. Ukidanganya kuwa unaomba haufanani na maombi, kwa sababu kila anayeomba kuna namna atakuwa. Bwana asifiwe. Shetani anatafuta nini? Nafasi yako. Anatafuta nini? Nafasi yako. Na akipata nafasi ataanza kukuendesha na kukutawala. Unamzuiaje shetani asichukue nafasi yako? Jambo la kwanza ni kwa kujiweka mbali na dhambi. Jiweke mbali na dhambi. Kaa mbali na dhambi. Jambo la pili ni kwa kuamua kumtii Mungu. Unaamua kabisa kumtii Mungu, utii wa jumla. Total obedience. Total obedience. Kwa sababu shetani kilichomwangusha ni kukosa utii. Disobedient. He was disobedient. He was disobedient. Na kwa sababu hiyo ukikosa utii unakuwa rafiki yake kuanzia hapo. Kwa hiyo njia ya pili ya kumshinda shetani ni kuwa mtii. Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu. Alafu mkimtii Mungu mnafanyeje? Mnampinga shetani naye anafanyeje? Anawakimbia. Maana yake obedience, ongeza utii wako kwenye neno la Mungu, ongeza utii wako kwenye maelekezo ya Mungu. Ongeza utii wako. Kuasi maana yake ni kutokutii mamlaka iliyo kuu. Na kutokutii mamlaka iliyo kuu ndio hiyo dhambi. Na ndio unakuwa kama shetani. Aya, naomba nivuke kwa haraka haraka. Naomba nivuke kwa haraka haraka. Nivuke kwa haraka haraka. Nimalizie na hivi viwango, au niseme kama vile madaraja ya vita vya kiroho, au viwango vya vita vya kiroho. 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 Vita vya kiroho vimegawanyika gawanyika. Kuna viwango, huwa ina viwango. Vita ina viwango. Kiwango cha kwanza ni personal warfare, ni vita binafsi. Kuna mambo ambayo mchungaji hawezi kukusaidia. Mimi ni mchungaji, niko hapa, kuna mambo ambayo mimi siwezi kukusaidia, yanakuhitaji wewe. Naomba uweke ile andiko alafu watu wote wasome. Mwanzo 32 mstari wa 24. Mwanzo 32 mstari wa 24. Kuna mambo ambayo hata mimi siwezi kukusaidia, yanahitaji wewe mwenyewe ufanye kitu kwa ajili yako. Unahitaji kujikomboa wewe kama wewe. Mwanzo 32:24. Twende wote kwa sauti kubwa. Mwanzo 32:24. Moja. Kanisaidie maandiko. Mwanzo 32:24. Anasema Yakobo akakaa peke yake. Akakaa, soma kwa sauti watu wote. 1 2 3 twende. Yakobo akakaa peke yake. Chukua hilo neno peke yake. Alafu anasema na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Kuna vita unahitaji kupigana peke yako. Hakuna mshirika hiyo atakusaidia. Hakuna rafiki atakusaidia. Yesu alikuwa anajua kuna vita anahitaji kupigana yeye peke yake. Akawa anafika mahali anawaacha watu, anaenda kukaa peke yake, Anapambana kupigana peke yake. Hivi unajua katika wanafunzi wa Yesu 12, kila mtu ni kweli walikuwa na wanafunzi wa Yesu, lakini kila mtu alikuwa na vita yake. Yuda alikuwa na vita ya tamaa ya fedha. Ni very personal, ambayo inahitaji apigane kivyake, akae peke yake, ashindane na tabia ambayo inamzuia. Musa kuna vita alikuwa anahitaji ya kupigana peke yake, ashindane na roho ya hasira. Ana hasira iliyopitiliza, hasira ambayo kuna wakati hata Mungu anamwambia kitu anafanya kinyume na maelekezo ya Mungu. Kuna wakati unahitaji kupambana personal warfare, upigane vita binafsi. Wakati huo ndio wakati ambao unainuka, unajifunga kwenye viuno, unaamka hata saa 9 usiku katika jina la Yesu. Unajifunga kanga yako pale kiunoni kama ni mama, unakaza viuno vyako, unaanza kutembea pale ndani. Baba, katika jina la Yesu, uonevu kwenye uchumi yatosha sasa, uonevu kwenye tabia yatosha sasa, uonevu kwenye afya yatosha sasa, uonevu kwenye jambo fulani inatosha, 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 inatosha. Unatangaza mwisho wa haya matatizo. Na ukipambana mwenyewe kwa mwendelezo, ukipambana mwenyewe kwa kumaanisha, ukipambana mwenyewe kwa imani, kwa bidii, lazima upate matokeo. Kuna mambo ambayo kanisa halitakusaidia. Niamini mimi, kuna mambo ambayo kanisa halitakusaidia. Na hayo mambo ukilazimisha kuchukua kanisa uendelee kwenye maombi, wakifika nayo kwenye maombi watalala. Watalala. Kazi yako itakuwa tena kazi nyingine uliojipa ni ya kuamsha. Kuna mambo ambayo lazima wewe peke yako ujue kufunga. Kama uko hapa na unateseka na kufunga, leo Mungu anakupa roho ya kufunga katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo lazima ufunge peke yako. Lazima uombe peke yako. Hata kama una mume, hii haina cha mume. Kuna wakati kabisa una struggle na mambo yako kibinafsi. Unahitaji kupambana kibinafsi. Unahitaji kumwendea shetani kibinafsi. Hii ni vita ya kiwango binafsi cha mtu. Yaani ni wewe kama wewe unapambana mambo ambayo adui una mwingine ukuta roho ya madeni inamsumbua kupita maelezo. Ana madeni yaliyopitiliza. Hii unahitaji kuamua kabisa. Ni wiki nzima naitenga kudili na roho ya madeni. Na shetani ana mwendelezo. Ukimtengea ratiba, shetani ana mwendelezo, atakukimbia. Atakukimbia. Tenga ratiba. Kuanzia leo uwe na ratiba yako binafsi ya kuomba katika jina la Yesu. Mwingine unahangaika na uchoyo. Kuna mtu sio mchoyo tu kwa watu, ni mchoyo hadi kwa Mungu. Huu uchoyo hautaondoka wakati mwingine ukiwekewa mikono na watu wa Mungu. Huu uchoyo hautaondoka. Na kingine nikusaidie kitu kitakusaidia ukiwa unajiombea maombi yako binafsi. Kuwa muwazi mbele za Mungu. Wewe usimfanye Mungu kama vile unamuombea mchungaji. Baba wewe wajua. Wajua nini sasa? Yaani uko peke yako na Mungu alafu unamwambia baba wewe wajua. Wajua nini? Sema. Sema. Eleza mambo yako. Mungu, nahangaika na tamaa ya macho. Nisaidie. Ni watu walio wazi wa moyo ndio watu ambao Mungu anaweza kuwasaidia. Funguka. Unaenda kwa daktari, huo ukienda unafunguka, unasema nasikia maumivu hapa, nasikia hapa, nasikia hapa. Lakini ukienda kwa Mungu bado eti na Mungu tena unamficha. Funguka. Mungu, nahangaika, usiponisaidia kwenye hii tamaa ya mwili. Kwa mfano, Mungu usiponisaidia kwenye hii tamaa ya mwili, nitaanguka kabisa na huyu binti wa kazi. Nisaidie. Nisaidie. Hii unakuwa mwazi mbele za Mungu. Usiwe mtu wa kuficha ficha mambo yako mbele za Mungu. Eleza, kuwa wazi, funguka. Baba, nahangaika na roho ya kutokusamehe. Najitahidi kusamehe lakini nashindwa. Najitahidi kusamehe lakini nashindwa. Najitahidi kusamehe lakini nashindwa. Mungu nisaidie. Na Mungu ukiwa mwazi mbele zake atakusaidia. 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 Lazima ufunguke, umruhusu Mungu akusaidie. Wengine ni kiburi. Na unajua kabisa unacho, ni kiburi. Ni kiburi. Mwingine unahangaika na majivuno. Kiwango cha pili cha vita au daraja la pili la vita ni vita ya kifamilia. Hii sasa unatoka kwenye ile kujipigania mwenyewe, unapigana kwa ajili ya familia yako. Napenda wanaume aina ya Yakobo, ya Isaka. Nadhani kwenye Mwanzo 26 kama ule mstari wa 20 pale. No, Mwanzo 26 25. 25 20 pale. 25 20 pale. 25 20. Isaka 25:20. Sanda katarabosha. 25:20 anasema Isaka alipokuwa mwenye miaka 40, alikuwa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aram ndugu kuwa mke wake. Twende mstari wa 21. Anasema sasa hii ni level ya familia. Anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Maana alikuwa ni nini? Ni tasa. Kuna wakati kabisa unaanza kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kudili na vifungo vinavyoshikilia watu wa familia yako. Roho za utasa kwenye familia. Kuna ndugu zako wengi unaona kabisa ni walevi, roho ya ulevi inawasumbua. Hicho ni kiwango cha pili, unadili na roho ya ulevi kwenye familia. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Naishambulia kila roho ya ulevi kwenye familia yangu. Naishambulia kila roho ya upagani kwenye familia yangu. Achia watu wa familia yangu. Achia mioyo yao. Achia mioyo yao katika jina la Yesu. Kuna wakati unaingia kwenye maombi, una majina ya ndugu zako wote. Upande wa baba unaandika, upande wa mama unaandika. Na hapa ndio huduma ya uombezi huwa inazaliwa. In fact, huduma ya uombezi, the ministry of intercession. Unaanza kuomba kwa ajili ya ndugu zako. Unaanza kuomba kwa ajili ya ndugu zako. Moja ya kitu ambacho Yesu anafundisha wanafunzi wake wakati alipokuwa anafundisha kwa habari ya kuomba, Luka 11 kuanzia mstari wa 5, baada ya kuwafundisha kwa habari ya namna ya kuomba wao kibinafsi, cha pili anawafundisha maombi ya kuomba kwa ajili ya watu wengine ambao wana shida, ndugu zako na watu wa karibu. Anasema Luka 11 mstari wa 5, anasema mtu mmoja akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki, anasema rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu. Mstari wa 6. Kwa nini amkopeshe mikate mitatu? Anasema kwa sababu ya rafiki yangu. Yaani ana rafiki yake amekuja na alikuwa na njaa. Kwa hiyo akaamua kwenda kwa rafiki yake mwingine. Sasa hii ni unaombea watu ambao urafiki ni ukaribu. Ni watu wako wa karibu wanakuwa na shida, wewe unawaendea kwa rafiki yako mwingine ambaye ni Yesu. Biblia inasema siwaiti tena nyinyi watumwa, nyinyi mmekuwa rafiki kwa sababu yote niliyosikia nimefanyeje? Maana yake ni aina nyingine ya maombi. Unaomba kwa ajili ya watu wanaokuzunguka kwenye familia yako. Kuna wengine kwenye familia yako ukiangalia kuna matatizo fulani, kuna vitu fulani vimekuwa vya mwendelezo, unadili navyo. Unawachomoa dada zako, unawachomoa wadogo zako, unawachomoa mama yako, unamchomoa wazazi wako, unachomoa, unasema nawachomoa kwa sauti ya mamlaka, nawachomoa kwa sauti ya mamlaka tena, nawachomoa, waachiliwe katika jina la Yesu. Sema, enyi madhabahu za kifamilia, enyi madhabahu za kifamilia, enyi magereza ya kifamilia, achia watu wa nyumba yangu, waachie, achia afya zao, achia uchumi wao, achia ndoa zao, achia uzao wao, achia hatima zao, achia nafsi zao, achia, achia kwa jina la Yesu. Kuna wakati unaingia kwenye maombi kwa ajili ya watoto wako, unaamua kabisa hii naingia tatu kavu. Naingia tatu kavu ni kwa ajili ya watoto wangu, napangilia hatima zao, napangilia kesho zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaombea uzao wangu. Bwana Yesu, kwenye uzao wangu hakuna atakayekuwa dhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapo unaamua, hapo uwe nao au una. Yaani uwe umeolewa, hujaolewa, una watoto au una watoto, unaamua kabisa leo ni maombi ya kupangilia uzao wangu. Bwana, umesema ya kwamba kamba zangu zimeangukia mahali pema, watoto wangu na uzao wangu utaangukia mahali pema katika jina la Yesu. Natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kila mtoto atakayepita kwenye viuno vyangu, atakayepita kwenye tumbo langu, atajazwa Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni, na atatengwa na Bwana kwa ajili ya Bwana tangu akiwa tumboni, kwa ajili ya mambo makubwa katika jina la Yesu. Natangaza uzao wangu utakuwa ni hodari duniani, watakuwa hodari katika uchumi, watakuwa hodari katika siasa, watakuwa hodari katika uongozi, watakuwa hodari katika kila jambo katika jina la Yesu. Sitazaa watoto watakaoongozwa na wengine, nitazaa viongozi wataongoza wengine kwenye kila eneo katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu, uzao wangu hautakuwa dhaifu katika jina la Yesu. Kuna wakati unaamua kudili na uzao wako wa tumbo. Baba, natangaza sitazaa mtoto atakayeteseka na magonjwa Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, natangaza sitazaa mtoto atakayekuwa anachelewa kuelewa, mtoto ambaye anasahau sahau, na kataa katika jina la Yesu. Sitazaa mtoto akaniaibisha, sitazaa mtoto akaniaibisha, sitazaa mtoto akaniaibisha, sitazaa mtoto akaniaibisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hiyo kama wewe ni mama wa mtoto, unajua kabisa mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, unaambia kabisa Bwana, sitaki kuwa na mtoto mpumbavu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upumbavu kama roho haitaingia kwa watoto wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na amrisha kuanzia sasa watoto wangu wote wanajaa na tunda la Roho, tunda la Roho, wanakuwa na upendo. Watoto wangu watakuwa na uvumilivu, watakuwa na furaha, watakuwa na amani katika jina la Yesu. Natangaza Bwana, watoto wangu watakuwa mara 10 bora kupita wengine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watafanya vizuri kila watakapoenda, watakuwa hodari kila watakapoenda, watatenda mambo makuu kila watakapoenda katika jina la Yesu. Waamuzi 8:22. Waamuzi 8:22. Waamuzi 8:22. Hapo unaendelea kuombea uzao wako. Waamuzi 8:22. Anasema kwenye Waamuzi 8:22 ya kwamba watu wakamfuata Gideoni, wakamwambia Gideoni, tunakuomba ututawale wewe sisi, ututawale wewe sisi, na sio tu wewe, pamoja na watoto wako, pamoja na wajukuu zako. Unasema Bwana, nachukua hii neema ya mimi na watoto wangu na wajukuu zangu kutawala katika jina la Yesu. Anasema ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa umetuokoa na Wamidiani. Unatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, njia niliyoitengeneza, visima nilivyovichimba havitafukiwa, watoto wangu watafaidika navyo. Neema yote niliyoipata kwa Mungu inaingia na kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Na waombea roho ya maombi, watoto wangu watampenda Mungu, moyo wa kumpenda Mungu kuliko chochote uwe ndani yao katika jina la Yesu. Moyo wa kumpenda Mungu kuliko chochote uwe ndani yao katika jina. Unaomba kwa ajili ya nini? Uzao wako. Usipojipanga kwa ajili ya uzao wako, shetani amejipanga, na sio muda mrefu atawaondoa. Usifurahie tu kuzaa. Usifurahie tu kuzaa. Unaweza ukazaa kizaazaa. Usifurahie tu kuzaa. Mimi hao ndugu sijawahi kuwaona, lakini nikiwa nawaombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyie watumishi wa Mungu nawaombea, natamka kwa jina la Yesu. Natamka, nafanya ukiri wangu wa neno, nafanya ukiri wangu wa neno, nafanya ukiri wangu wa neno, nafanya ukiri wangu wa neno. Na mimi sijui kama mzazi wangu aliwahi kufanya hivi, ila ambacho nakumbuka mzazi wangu aliwahi kuniambia wakati amebanana sana, akamwambia, Bwana, huyu kijana akizaliwa, sijui atakuwa mwanaume au mwanamke, nitamtoa wewe mtumishi wako. Unajua mama wengi wakibanana ndio huwa wana utoa uzao wao kwa Bwana. Unakuja kujikuta Mungu alikuleta wewe mfanye biashara, ila mama yako alivyobanana akasema, Bwana, huyu namtoa awe Samueli, na jina lake nitamuita Samueli. Umeshatengwa kuwa nabii tayari bila hata wewe kujua. Usisubiri Mungu akakubana ndio ukaanza kuombea uzao wako. Ombea uzao wako intentionally. Unakuwa hata na ratiba mara moja kwa wiki unaombea uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni anasema kwenye Waamuzi 6:15, anasema Gideoni akamwambia Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Anasema na mimi ndio mdogo katika watu wote wa nyumba ya baba yangu. Hiyo ni vita ya kifamilia, unajichomoa kwenye vita. Mungu anamtuma Gideoni akakate na kuangusha madhabahu ya familia. Kuna viwango ya vita, kuna kiwango cha vita unapigana vita kwa ajili ya familia yako. Kiwango kingine cha vita, kiwango kingine cha vita, unapambana vita kwa ajili ya mji na mkoa na eneo unalotokea. Niseme mji unaotokea, mji unaotokea au mji unaoishi. Unapigana vita kwa ajili ya mji unaoishi. Unapigana vita kwa ajili ya mji unaoishi. Unapigana vita kwa ajili ya mji unaoishi. Hapa kwenye mji hapa tena niunganishe na kiwango cha mwisho. Unapigana vita kwa kiwango cha kitaifa na kimataifa. Kitaifa na kimataifa. Unataka kuvuka uende kimataifa, lazima kuna anga ulitoboe, mtu wa Mungu. Lazima kuna anga ulitoboe. Lazima kuna watu washughulikie vizuri, kuna maroho yashughulikie vizuri. Na hapa ndo prayer point zetu za mwisho zinaenda kutokea hapa. Kuna mambo tutaenda kudili nayo kutokea hapa. Lazima tupambane na hao watu vizuri. Tuna lisali moja la kumalizia. Tuna lisali moja la kumalizia. Shakanda baraba katana Mantaraboboshaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa hii kwenye kiwango cha mkoa au mji unaoishi, lakini pia kiwango cha taifa na kimataifa, nitakuja kuziongelea vizuri wakati wa prayer point. Naomba andika ya mambo kadhaa na kutajia tu. Kwa nini upigane vita vya kiroho? Kwa nini upigane vita vya kiroho? Kwa nini upigane vita vya kiroho sasa? Baada ya yote niliyokuambia, kwa nini upigane vita vya kiroho? Sababu ya kwanza, vita vya kiroho ni njia ya kuziendea meza zilizoandaliwa mbele yako. Ile andiko nalipenda kwa sababu Roho Mtakatifu alinifundisha vitu vingi. Zaburi 23 mstari wa 5. Roho Mtakatifu alinifundisha vitu vingi kwenye ile andiko, nalipenda na nimeona Mungu akinisaidia kwenye ile andiko. Zaburi 23 mstari wa 5. Unapigana vita vya kiroho ili uweze kuziendea meza zilizoandaliwa mbele yako. Anasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kila uliye hapa, aina hii ya mafuta na kuombea juu yako katika jina la Yesu. Kabla hata sijakuelezea ni aina gani ya mafuta, na kuombea juu yako katika jina la Yesu. Aina hii ya upako, Mungu alionyesha hapa kuna upako umejificha. Huu upako leo kwenye ile andiko unaitwa upako wa vita. Upako wa vita. Upako wa vita ndio ambao Daudi alikuwa nao. Na Daudi alivyokuwa nao ndio uliokuwa unamsaidia amwendee Goliathi. Ndio uliokuwa unamsaidia amwendee simba na dubu. Ndio uliokuwa unamsaidia aendee changamoto na mambo makubwa ya kutisha anayokutana nayo. Upako wa vita. Upako huu wa vita una kazi kama nne kutoka kwenye ile andiko. Kazi ya kwanza, unakusaidia uweze kuziendea meza ambazo Mungu ameandaa mbele yako. Meza, tafsiri nyingine za Biblia nasema waandaa karamu. Karamu maana yake ni sherehe. Karamu maana yake ni sherehe. Lakini pia meza, mnajua kwa mfano wale ambao kwenye sherehe huwa kunakuwa kuna meza imeandaliwa Na tunasema jamani wageni, kuna meza imeandaliwa kwa ajili yenu, msiondoke. Ile meza, kwenye ile meza utakutana na vitu vinono. Utakutana na chakula, utakutana kuna mahitaji utakutana nayo kwenye ile meza. Kwa hiyo Mungu anaposema waandaa meza mbele yangu, maana yake kuna mambo ambayo mahitaji yako Mungu amesha kuandalia hapo. Kuna ukuu tayari Mungu amesha kuandalia. Kuna fursa tayari Mungu amesha kuandalia. Kuna nafasi Mungu amesha kuandalia. Lakini anasema hiyo nafasi, huu upako wa vita utakusaidia uweze kuiendea. Lakini cha pili, huu upako wa vita utakusaidia uweze kupenya katikati ya upinzani. Ndio hiyo macho ya watesi. Kuna watesi wameizunguka hiyo meza ambayo Mungu anataka uende. Kuna upinzani tayari umeizingira hiyo meza ambayo Mungu anataka uende. Na huu upako utakusaidia upenye katikati ya huo upinzani mpaka umeifikia hiyo meza ambayo Mungu amekuandalia. Meza inaweza kuwa ni biashara, ni ndoa, ni huduma. Kuna kitu Mungu ameshakuandalia, kuna taji fulani Mungu ameshakuandalia, kuna kiwango fulani cha mafanikio Mungu ameshakuandalia. Kwa hiyo upako wa vita utakusaidia upite katikati ya upinzani. Lakini cha pili, upako wa vita utafanya watesi wabakie kukuangalia na kuangalia meza yako na wasiweze kufanya chochote. Ndio hiyo waandaa meza machoni pa watesi. Maana yake watabakia wanaangalia lakini hawana cha kufanya. Wanaoga lakini mjini hawaendi. Wanaangalia lakini kula hawali. Upako wa vita, watabakia wanaangalia tu lakini hawezi kufanya chochote. Na cha tatu, upako huu wa vita utakulinda wewe na meza Mungu alizokuandalia. Maana yake ndio hiyo, watesi hawataweza kufanya, utakulinda wewe. Upako ni kwa ajili ya kumlinda huyo mtu na kulinda zile ambazo meza zile ambazo Mungu amemwandalia. Alafu jambo la mwisho, upako huu utahakikisha kikombe chako kinafurika. Kikombe kufurika, inawezekana zamani walikuwa hawatumii sahani labda, au wakati ile andiko linaandikwa inawezekana walikuwa hawatumii sahani, wanatumia kikombe. Kwa hiyo alikuwa anaenda mezani na kikombe ili ajipakulie kwenye kikombe. Sasa anasema na kikombe changu kinafurika. Maana yake upako huu utahakikisha mpaka kikombe chako kimefurika. Mpaka kikombe chako yani utakaa kwenye meza na kukaa kwenye hiyo tu mpaka kikombe chako kimefurika. Utahakikisha unatembea kwenye overflow. Unatembea kwenye kufurika. Neema iliyofurika, uchumi uliofurika, matokeo yaliyofurika, upako uliofurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuziendea meza za watu mbele yako unahitaji kupigana nini? Vita. Cheo, mwingine ni cheo kazini. Hicho cheo unakiendea kwa vita. Na hiyo vita unaipiga kwa upako wa vita ambao unauchukua hapa kwenye Zaburi 23 mstari wa 5.
Kuna mwingine ni kuweza kumiliki, kumiliki nyumba, kiwanja kipo tayari, frame fulani somewhere. Unataka frame somewhere. Hapo unapotaka kitakachokuingiza hapo ni upako wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia jambo la pili, kwa nini upigane? Kwa nini upigane? Kwa nini upigane vita vya kiroho? Ni kwa sababu ndiyo njia ya kushindana na adui wa njiani. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nasema tena majeshi, majeshi. Ndio njia ya kushindana na adui wa njiani. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Adui wa njiani ni adui ambaye huwa anakuja kwenye njia yako ili usifike kule ambapo unatakiwa kufika. Na wakati mwingine basi ukifika ufike kwa shida au ufike kwa kuchelewa. Anasema Ezra sura ya 8 mstari wa 21, anasema ndipo Ezra, ukirudi mstari wa juu, anasema ndipo akaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Anasema ili apate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyo nyoka. Nataka uone hilo neno, njia iliyo nyoka. Maana yake mwanzoni njia ilikuwa haijanyoka. Na kwa nini njia ilikuwa haijanyoka? Nitakuonyesha kuna adui wa njiani alikuwa amekaa kwenye njia. Anasema tafute njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya nini? Ya watoto wetu, na kwa ajili pia ya nini? Ya mali zetu zote. Ezra mstari wa 22. Anasema maana naliona ya kwamba kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui wa njiani. Aliona haya, aliona aibu, aliogopa. Ezra alihofia. Anasema maana niliona haya, nilihofia, niliogopa kuomba msaada kwa mtu kwa sababu ya adui wa njiani. Anasema kwa sababu ya adui wa nini? Wa njiani. Tafsiri yake ni kwamba njia yao ilikuwa haijanyoka kwa sababu kuna adui amekaa kwenye njia kwa ajili ya kupindisha njia. Sema katika jina la Yesu, kila adui uliyekaa kwenye njia yangu na kuondosha kwa jina la Yesu, na kuondosha, achia njia yangu, achia njia yangu katika jina la Yesu. Na njia zao ziwe giza na utelezi katika jina la Yesu. Nasema tena, njia zao ziwe giza na utelezi katika jina la Yesu. Adui wa njiani ni watu ambao wanakuzuia. Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 17 ule mstari wa 8 hadi wa 16. Kutoka 17 nitaelezea tu mstari wa 8 hadi wa 16. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Anaongea kwa habari ya taifa linaitwa Waamaleki. Waamaleki ni watu ambao Mungu alikuwa na hasira nao kiasi kwamba mpaka leo bado Mungu ana hasira nao. Waamaleki ni watu ambao wana Israeli wakati wametoka Misri, wanatoka wanaelekea Kanani. Walipofika njiani, Biblia inasema Waamaleki wakainuka kinyume. Anasema Waamaleki wakatokea, wakapigana na Israeli huko Refidimu. Walikuwa wanazuia, ni adui ambao walitokea njiani kuwazuia wana Israeli wasiende kuzifikia hatima zao ambazo Mungu amewaandalia. Hebu sema tena katika jina la Yesu. Kwa sauti tena katika jina la Yesu. Kwa sauti tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo kila Amaleki anguka kwa jina la Yesu. Andiko lingine la mwisho, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 6. Kuna adui wengine kwa majina yao wanaitwa Wamidiani. Wamidiani. Wamidiani ni aina ya adui ambao hawa wanakuja kwenye maisha yako ukiwa umepata mafanikio. Si nikwambia kuna mafanikio yanavuta upinzani, eh? Si nikwambia mafanikio yanavuta upinzani, eh? Sasa Wamidiani ni watu ambao wanavutwa na mafanikio walionayo. Anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu Midiani na wana wa Israeli anasema kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo milimani. Ndio kule akina Gideon alijificha. Alikaa kwenye bonde kule anajificha anapepeta ngano. Anasema na hayo mapango na hizo ngome. Tena mstari wa 3. Hawa ni watu ambao walikuwa wanakuja. Anasema basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki wanashirikiana. Wamidiani na Waamaleki. Anasema na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Wanakuwa wakati ambao watu wamepanda. Anasema wakapanga marago juu yao, maana wakajikusanya vikosi juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Wanakuja kwa ajili ya kudili na mavuno. Huyu ni adui anayekuja wakati wa mavuno. Wakati ambao unafikia kuvuna, tunashangaa changamoto zinatokea from nowhere, uelewe hata zimetokea wapi. Pup, zinaondoka na vile vitu vilivyokuwa navyo. Anasema hata ufikapo Gaza, wala hawako hata katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari unaofuata, kwa maana walikuwa na ng'ombe na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 6 anasema Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Gideon alikuwa anavuna ngano ambazo hata hazijakomaa vizuri, anaenda kukaa nazo kule anapepeta, kwa sababu anajua nikisubiria mpaka zikomae zikauke, Wamidiani watakuja wataziharibu, nitakosa chakula. Ndio Gideon anahamishiwa hapa. Ni watu upinzani huu ni upinzani ambao unadili na mtu hasa anapokuwa amepata matokeo fulani. Sababu ya tatu kwa nini upigane vita vya kiroho? Kwa ajili ya kurejesha kila kilichoibiwa. Kwa ajili ya urejesho. Unapigana vita vya kiroho kwa ajili ya urejesho. Unapigana vita vya kiroho kwa ajili. Kuna mambo ni ya kurejesha. Ni ya kurejesha. Yoeli 2:25 anasema yaliyoliwa na nzige, na tunutu na parare na madumadu na nzige yatafanyeje? Yatarudishwa. Yatarudishwa. Tunapigana aina hii ya vita kwa ajili ya kurejesha ambavyo adui ameviharibu au amevichukua au ameviiba. Kila ambacho adui amekiiba kinarejea usiku wa leo katika jina la Yesu. Nasema tena kinarejea usiku wa leo katika jina la Yesu. Nasema tena kinarejea usiku wa leo katika jina la Yesu. Nasema tena kinarejea usiku wa leo katika jina la Yesu. Mithali 6 mstari wa 30 na 31. Mithali 6:30 na 31. Anasema mwizi anaweza akaiba, na akishaiba akikamatwa, anasema watu wamdharau mwizi, maana yake hawampuuzii, hawamchukulii kawaida. Anasema akiiba ili kujishibisha, iwapo ana njaa. Anaweza akawa ameiba kwa nia yake nzuri, nia yake ni kwamba ana njaa, lakini njia aliyotumia kujishibisha sio sahihi. Mstari wa 31, Biblia inasema akikamatwa, lakini akipatikana atalipa mara ngapi? Mara ngapi? Na atatoa mali yote ya nini? Ya nyumba yake. Leo anaachia mara 7 katika jina la Yesu. Nasema tena leo anaachia mara 7 katika jina la Yesu. Nasema tena leo anaachia mara 7 katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda kuomba ya maombi kwa sababu ya kurejesha. Kuna wengine familia zenu zilikuwa na neema fulani, neema ya uongozi. Wengine mlikuwa na neema ya biashara. Wengine mlikuwa na neema kwenye huduma. Wengine mlikuwa na neema kwenye uongozi. Kuna kaneema fulani kalikuwa kamejificha kwenye familia. Kuna kaneema kakupenya kwenye utajiri kwa urahisi zaidi. Hiyo neema na hicho kisima tunakirudisha leo katika jina la Yesu. Aya, jambo lingine. Kwa nini upambane vita vya kiroho? Ni kwa sababu ya kuziharibu kazi za Ibilisi. To destroy the works of the devil. Kuharibu na kuvunja na kuteketeza kazi za Ibilisi. To destroy completely. Tafsiri nyingine za Biblia anatumia neno, anasema Yesu akiwa pale msalabani, he disarmed. Aliharibu kabisa nguvu za yule mwovu. Aliziharibu kabisa nguvu za yule mwovu. Kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Shanda karaba sota raba kataraba mantarabo shanda rakataraba yande lebosata le korianta rama mama shanda rabobo sata rama yakanda katarabo sata rabadaba rekabarababa shanda rababa bariande reko shaka bariata raba rekorianta rabaraba shanda nananama masanda katarabo satarabaraba rakabaraba sanda raba mama mama mama. Anasema waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Alafu anasemaje? Naomba tusome tuko pamoja, 1 2 3, twende. Kwa kusudi hili. Naomba usome ukiwa umesimama. Funika dari yako. Funika dari yako. Hapa naenda kukupa tu prayer point, tuombe. Utukufu wa mwisho lazima uwe mkubwa. Utukufu wa mwisho lazima uwe mkubwa. Anasema kwa kusudi hili, hebu tuende kwa pamoja. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, ili azivunje, ili azivunje, ili azivunje kazi za ibilisi. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti tena, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila kazi ya ibilisi kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, tamka kwa bidii, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye hatima yangu, kila kazi ya ibilisi vunjika, vunjika, vunjika. Kila kazi ya ibilisi, kila kazi ya ibilisi vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia afya yangu, achia hatua zangu, achia, achia, achia tena, achia kwa jina la Yesu. Nataka utumie dakika moja kumwamrisha shetani aachie, na sio tu aachie, vunja, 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 vunja. Nimekwambia moja ya sababu kwa nini upambane vita vya kiroho ni kwa sababu ya kuvunja kazi za ibilisi. Kazi za ibilisi zinavunjika, ndio maana zinahitajika kuvunjwa. Zinavunjika, zinavunjika. Break them, vunja, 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 vunja katika jina la Yesu. Vunja kwa damu ya Yesu. Shanda kataraba yakarababa shaka. Vunja kwenye kiwango cha kwanza, kile kiwango cha mtu binafsi, kile kiwango cha mtu binafsi. Vunja kwenye kiwango chako sasa. Vunja, vunja kwako kwanza kabla hujaenda kwa familia. Vunja kwako kwanza. Kandarabashaka ramakandaraba yantarabamamama rekarabasaya arapakatanaba makadabasata. Naomba kila mmoja simama. Masaya kataraba randa katanama masaya kata. Omba ukiwa unapiga makofi, omba ukiwa unapiga makofi. Sharababababa rakadabaradadaba yanda katarabababa masanda kata. Enyi kazi za ibilisi kwenye hatima yangu, kwenye kesho yangu, vunjika. Kwenye afya yangu, vunjika. Kwenye afya yangu, vunjika. Break now, break now, break now. I command you to break. Na kuamuru vunjika, na kuamuru vunjika. Ramasanda yakaradabadaba yanda katarabababa masaya kaparia lakatarababosa yantarabamamama manda kataradaba rekabadadadada asanda raba. Naamuru vunjika. Enda kwenye familia yako, vunja kwenye familia, vunja kwenye familia, vunja kwenye familia. Masarabadabadaba. Naomba kila mmoja omba, kila mmoja omba. Yakaradaba shakarababa. Kama kuna aliyekaa asaidie. Ramakana rabababa rakoria kataraba yanda raparia kata. Kama una shida yote simama uombe. Rapasata rapasata ralakatadaba yakaradabadaba masayakapa rantana baba manda katadaba. Kila kazi ya ibilisi kwenye familia, roho za magonjwa kwenye familia, roho za mauti kwenye familia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kanda rabababa sata yanda katarababa makadaba sanda raba rakanda kataraba masaya kata. Endelea kuvunja, endelea kuvunja. Mwana wa Mungu umedhihirishwa ili upate kuzivunja. Wewe ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wanavunja kazi za ibilisi.
Kanda baba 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 Rantana bana bana ba Yakaradabasaka Lakarakatadaba Akapariantanaba Ramandekusa Yanda kataraba Rakadabadabadaba Zaradabosa Rekabaradadada Yanda baba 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 Yanda radabadaba Zarabababasaya Yakarakatadaba Yakabadabadaba. Achia familia yangu, achia mashangazi, waachie wajomba, waachie kwa damu ya Yesu, waachie wadogo zangu, achia kaka dada, achia kwa damu ya Yesu, waachie wazazi, waachie kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia. Ya rabadabadabadaba, ya rabadabadabadaba, ya rabadabadabadaba, ya rabadabadabadaba, ya rabadabadabadaba, yakanda katanama, mantaradabadaba, ya rabasata, arapayakadaba, akayakaradadada, zarakadabadabadaba, aradadadadada, kusalaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ae, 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 Abba, ea, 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 ya. Endelea kuomba. Ae, ae, ea, Abba, ea, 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 ya. Ae, ae, ea, Abba, ea, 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 ya. Nikusikia ukipiga makofi, nikusikia ukipiga makofi. Kasora palata rabababa. Ya rababa sanda rabababa. Ya karabababa. Jakarababa katarababa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba nifanye hili zoezi. Naomba wamama wote tuje tuombee hapa mbele. Wamama wote tuje huku madhabahuni, kote huku madhabahuni kwenu. Tuje tuombee huku madhabahuni. Na wale wanaume wote.